Sasa nini hukumu ya mtu ambaye ameacha kufunga? Asema lamma kana siyamu shahr Ramadhan rukna min arkani islam, kwa sababu kufunga mwezi wa Ramadhani ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Wa min alfaraidhi almalumati min ad-dini bidharura, ni miongoni mwa nguzo inayojulikana kwamba ni lazima katika dini. Kana jahidu, itakuwa yule anayepinga wujubu saum, kufunga, kafiran. Yani mtu akikataa kwamba kufunga Ramadhani sio lazima na sio faradhi, apewe dalili, anasihiwe, asemwe, asema sio lazima, akatae sio lazima. Kwa hiyo tunasema huyo ni nani? Kafiri. Na hata watu wakiishi naye wanaishi naye kama ni mtu aliye ritadi. Akifa yule haoshwi, havishwi sanda, haswaliwi, na wala ikiwa hapana budi asizikwe katika makaburi ya Waislamu. La sivyo usiku watu watafute tu timing, watafute kikeri wa driver wa kikeri apewe kama 300,000 400,000, na watafute vijana wanaojua waliojazia jazia kwenye gym wale, waende wakamzika huko kama mkuranga huko kwenye shimo, wachimbe shimo chwa chwa chwa, walitupe tu basi, sababu ni murtad. Lakini mtu akisema mimi kufunga Ramadhani sifungi, lakini ni wajibu kufunga. Kufunga Ramadhani ni wajibu na ni lazima, ni nguzo kwa Uislamu, lakini sitaki kufunga, huyu ni fasik, ni asi. Kwa hiyo kama ni pahala pana serikali ya Kiislamu, atakwenda kukabidhiwa kwenye serikali ya Kiislamu, atashindishwa na njaa mchana mzima, hanywi, hali. Akienda chooni anakwenda na afande, akitoka chooni na afande, na hata ikiwa yuko chooni afande atafungua mlango tu anamwangalia, inawezekana akawa anakunywa maji ya chooni kule, mpaka ikifika jioni anaambiwa haya iftari sasa. Ikiwa kuna dola ya Kiislamu. Hakuna dola ya Kiislamu, basi mwenyewe atajua kitu cha kufanya, tutamwacha, lakini lazima tumnasihi kwanza. Hata yule murtadi kabla ya kumpa muamala kuishi naye kama kafiri, lazima tumseme, tumnasihi, na watafutwe watu wanaomuweza. Bana, nje ulikokwenda siko, bana ulikokwenda siko, bana siko, bana sivyo sivyo, nasema haikubaliki, saum sifungi, sitaki. Basi ataitwa huyu bana ni kafiri. Lakini huyu bana amekataa, lakini anakubali ni wajibu, huyu anakuwa ni fasik. Baada ya hapo, kabla ya naam tuadhini basi, tuadhini kidogo, alafu tuingie katika sharti za saum.